Mtazamaji SHOWTIME Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. HAMISA MOBETTO. HAMISA MOBETTO ni mrembo A-list wa hapa Bongo, mmoja kati ya wadada warembo kwelikweli, pamoja na kuwa na watoto wawili so far, lakini bado ameweza kujimaintain vizuri na kuonekana mrembo kama hajazaa vile, na watu wengi sana wamekuwa wakiadmire maisha yake ama wakiadmire namna ambavyo amekuwa akijiweka ama akijikeep kwa ajili ya kuendelea kujiweka mzuri. Mtoto wake wa kwanza amezaa na CEO wa TVE na EFM Majizo, na mtoto wake wa pili amezaa na CEO wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM Diamond Platnumz aka Nasib Abdul. Mwaka jana kumekuwa kuna drama nyingi kuhusiana na makazi ya HAMISA MOBETTO baada ya kusemekana kwamba mama yake mzazi na Diamond Platnumz, Mama Dangote, si ndio? Kwanza kumpiga dongo HAMISA MOBETTO kupitia Instagram account yake na kulikisha habari za kwamba amekuwa akimtegemea Diamond of course katika kumlipia kodi ya nyumba ambayo anaishi, ambapo of course hiyo ilikuwa ni ofa ambayo Diamond pia alikuja kuisitisha baadaye. Kwa hiyo HAMISA MOBETTO akakosa kodi ya nyumba ambayo alikuwa anaishi na kusababisha kufukuzwa ama kutupiwa virago vyake nje, na ikawa story kubwa sana, ikasambaa sana sana sana. Though katika interview ambazo zilikuja kufuata baadaye, HAMISA MOBETTO alideny hizo shutuma dhidi yake. Hayo yalikuwa ni ya mwaka jana, mtazamaji. Mwaka 2020 umeanza kwa spidi kubwa. Mwaka 2020 umeanza kuwa baraka nyingi sana kwa HAMISA MOBETTO. Tumemshuhudia akila endorsement kadha wa kadha za makampuni ya hapa na pale, kuanzia makampuni ya nywele mpaka makampuni ya sabuni za kufulia za unga, lakini pia endorsement zingine kadha wa kadha, na of course zimemfanya HAMISA MOBETTO awe mmoja kati ya warembo ambao wamekuwa wakimiliki ubalozi wa kampuni nyingi sana, na amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba ana promote hizo brand ama hizo bidhaa ambazo amekabidhiwa na makampuni hayo kwa mkwanja mrefu, kuhakikisha kwamba anafikisha hizo brand ama hizo bidhaa kwa watumiaji. Sawa. Na mama yake alipata nafasi ya kufanya interview mwaka jana mwishoni na kusema kiasi cha mkwanja ambacho Hamisa amekuwa akikipata katika kile endorsement ambayo amekuwa akiipata kimekuwa ni kiasi kikubwa. Na kumbuka alitaja kiasi cha zaidi ya shilingi kama milioni 200 kama sikosei ama 300. Sasa ukijaribu kuhesabu idadi ya hizo endorsement pamoja na maisha ambayo Hamisa amekuwa akiishi kuanzia mwaka 2020, of course ni vitu ambavyo vina reflect, ni vitu ambavyo vinawiana kabisa. Sawa. Mwaka huu pia umeanza na story kuhusiana na HAMISA MOBETTO kuhamia kwenye jumba lake la kifahari ambalo awali ilisemekana ni jumba ambalo alikuwa amelipanga, lakini kadri muda ambavyo unazidi kwenda stories zinazidi kubadilika. Inasemekana ni jumba ambalo amenunua mwenyewe na thamani ya jumba hilo ni milioni 600. Kwa hiyo HAMISA MOBETTO amepata nafasi ya kuweza kununua jumba lenye thamani ya shilingi milioni 600. Kwa sasa katika mitandao ya kijamii mtazamaji, hii ni video ambayo inatembea kinoma, ni video ambayo inasafiri sana na unaona inapostiwa sana katika peji nyingi sana za udaku, zinamuonyesha HAMISA MOBETTO akitoka kwenye jumba hilo ambalo inasemekana ndio jumba lake sasa hivi ambalo anaishi, na ni jumba ambalo amelinunua kwa thamani ya shilingi milioni 600 kama jinsi ambavyo nimekuambia pale mwanzoni, lakini hii imetengeneza mjadala mrefu sana. Watu wengi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na story hii, hasa wale ambao labda pengine hawaamini kama HAMISA MOBETTO ana uwezo wa kununua jumba kama hili na lenye thamani kama hiyo ambayo nimeitaja, lakini pia watu wengine wakivutana na kusema kwamba labda pengine inawezekana kwa sababu mbali na hizo endorsement na biashara ambazo amekuwa akizifanya mwenyewe Hamisa, lakini pia huwezi kujua sasa hivi labda pengine anatoka na kibosile gani, anatoka na nani, though amekuwa akijinasib kama dada ambaye yuko single sasa hivi, akiwekeza nguvu zake katika kuendelea kuijenga brand yake na akiwekeza nguvu zake kubwa sana katika kuwalea wanae pamoja na mama yake mzazi, pamoja na kuendeleza career yake ya muziki pamoja na biashara zingine. Sawa, watu wengi wamekuwa wakizungumza vitu vingi wakisema kwamba milioni 600 sio pesa ndogo, sio pesa ambayo labda pengine Hamisa anaweza kuwa nayo na kuweza kumudu kununua jumba hilo, si ndio? Na wengine wakisema kwamba inawezekana ikawa ni kweli kanunua hilo jumba, lakini thamani ya hilo jumba sio milioni 600 kama jinsi ambavyo imekuwa ikitangazwa sana, labda pengine kwa sababu ya mastaa wamekuwa mara nyingi wakiongeza thamani ya endorsement zao, thamani ya vitu ambavyo wanamiliki, thamani ya magari, ili labda pengine kuendelea kuiweka brandi kuwa juu zaidi ama kuwa live zaidi.
Ndio, lakini pia wengine wamekuwa tu wakijaribu kutengeneza brandi zao kwa kuongeza sifuri katika kila kitu ambacho labda pengine wanakuwa wanamiliki. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani? Umeiona hiyo video ya hilo jumba ambalo inasemekana kwamba Hamisa Mobetto amelinunua kwa shilingi milioni 600. Unaamini kwamba kweli Hamisa Mobetto anaweza kuwa na uwezo wa kununua jumba kama hilo? Na kama anaweza kuwa na uwezo wa kununua jumba kama hilo, je, jumba kama hilo thamani yake inaweza ikawa ni milioni 600 na Hamisa Mobetto anaweza kuwa na uwezo huo? Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Hakikisha una subscribe YouTube channel hii kwa ajili ya story zaidi, bonyeza alama kengele, lakini pia like pamoja na kushare.